Majina naitwa Evans Karani, natoka kule Ngong. Mr. Speaker, mimi kwanza ni mtu wa Kenya Kwanza, na mimi nataka niseme hivi. Jambo la kwanza, watu ambao wanachochea Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba aweza Mheshimiwa Gachagua akuwe impeached tena nyumbani ni hawa wabunge wetu, hawa wabunge wa UDA. Huyu kijana kutoka Kimilili anaitwa Didmus Barasa, huyu Oscar Sudi wa hapa hapa Kapsaret, Kimani Ichung'wah, hawa Ketu wa Ruguru, hawa viongozi wa UDA wenyewe wameanza kuchimba nyumba yao. Na Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa William Ruto penye huko, ukirudi hapa Kenya, kitu cha kwanza ita mkutano PG meeting ya UDA na Kenya Kwanza kama yote, kwa sababu hakuna vile wewe kama rais wa Kenya utakubali ndugu ule ambaye alikuwa nyuma yako anadhulumiwa na wewe umenyamaza. William Ruto ukinyamaza, sisi tunajua impeachment ambayo inakuja bunge ni wewe una impeach Gachagua aende nyumbani na sio hawa wabunge. Na hawa wabunge wakiongea inamaanisha ni William Ruto anazungumza. Mimi kama kiongozi wa vijana katika chama cha UDA, Mheshimiwa Spika, mimi natoka kule Bungoma. Na lakini nataka niseme hivi, Kenya Kwanza, ajenda yetu ilikuwa ni maendeleo hapa nchini Kenya. Bwana Spika, hakuna siku Mheshimiwa Ruto, hakuna siku Mheshimiwa Gachagua walisema ya kwamba tufanye kazi kwa miaka 2 alafu tuanze kulumbana hapa Kenya. Ajenda ya Kenya Kwanza ilikuwa ni kwamba tukiingia serikali tufanyie wananchi maendeleo, mambo ya housing, mambo ya stima, mambo na maji. Kwa hivyo hizi vituko ambazo tunaona usiku na mchana, Mr. Speaker, mimi nataka niulize Mheshimiwa Ruto, ukinyamaza hii Kenya itachomeka. Hatutaki kuona Gachagua akiwa impeached, tunataka tuone watu wa Kisumu wako na maji, watu wa hapa Kayole wako na stima, housing inaendelea hapa Kenya. Mimi nataka tuone maendeleo. Bwana Spika, vijana tuko hapa wengi. Mimi naona Gen Z wamejazana hapa. Hata mkisema ya kwamba ati William Ruto ni miaka 5 aende nyumbani, mnataka 2027 nani akuwe president wa Kenya? Nani akuwe president? Mimi. Mtachukia Ruto aende nyumbani na yule ambaye anakuja atakuwa shetani mkubwa sana. Mimi Bwana Spika, nataka nimalize nikisema hivi. Mambo ya William Ruto 2027 amaliza maendeleo yake, Wakenya warudi waangaliane. Na naomba Gen Z wote, mkisema Ruto aende nyumbani, nataka mjiulize nani atakuja ashikilia usalama wa Kenya? Kwa hayo mengi Bwana Spika, nasema asante sana.